Okay. First, let's pray for Mark. Let's pray for Mark. Okay, senior, do this. Tafuta Freddy. Tafuta Freddy. Tafuta Freddy. This manake hii ni ngumu how to start following this case. Let me tell you how to start following this case. Unajua cases zingine zinakuwa ngumu, hata venye unaweza anza kufuatilia inakuwa ngumu, unashindwa mimi nianze na wapi. But let me link you the leakage of how you should start following this case, and you should know who kidnapped DCI Mark. DCI amekusaidia sana, amesaidia watu wengi sana, na hawa watu wajafurahi sana na kazi ambayo anafanya. So let me just give you advice and idea how to get Officer Mark. Number one, simu alipigiwa, si ndio? Alipigiwa simu, sema alipigiwa simu. Is that right? Is that right? Is that right? Yes. So phone yake umepata wapi? Kwa msituni. Do this, chukua hiyo simu uangalie the last call, who called him, the last call, take that number. I'm not happy. Take that number, then shughulikia hiyo namba. Najua hiyo simu hata kama iko na password mnaweza toa. Enda kwa call log utafute mwenye alimpigia ya kwanza, mwenye alipigia ya mwisho, then apotee. Nyorosha ng'ombe. Anza na hiyo, fuatilia na hiyo, na usikuwe na Officer Mark, Officer Kelvin peke yake. Officer Kelvin ni kama DC, kama bodyguard. Tafuta, this is a serious case. Tafuta Freddy. Unajua huyu Mark nimeweka Freddy akarudi kazi, nataka kumjue hivyo. Sasa tafuta Freddy, mshikane, Freddy ako huku karibu. Mshikane, mfuatilie case with immediate effect, because this is the reason why they kidnap him, and this is the most suspect people. Number one, Babu. Remember alikuja kwa ofisi yako akasema nini? Akasema sijui Tom alimpromise, sijui Mark alimpromise sijui pesa ngapi. So Babu is the first suspect. Na mnafaa piga ng'ombe, tafuta Officer Mark, track Babu ama track Babu before. Ndio mko na namba yake, mtrack hata kama bado ajui ya kwamba umejua haya mambo. Tafuta Mark, tafuta Freddy, tafuta Freddy, that's the only solution there. Then uangalie hiyo simu ya Mark, nani alimpigia ya mwisho, and the solution is there. Kama mwezi tafuta mbinu ambayo nani alimpigia ya mwisho, lakini mimi najua lazima mpate mwenye alimpigia ya mwisho, mtajua ni nani. Tafuta hadi mali yuko akuambie Mark amepeleka wapi. Manake Mark ako kwa njia panda. Mark ako kwa njia panda. Kwa number one, Tom ako mbele nyuma yake. Number two, Jonathan ako nyuma yake, nyuma yake. Gray, Margaret, Linet, Master, Kiongozi, Kamau, Macharia, kama naona watu saba, na yeye ndio ana handle these cases, yeye ndiye ana handle hizi ma cases zote. Sasa kumbuka, akipotea wale watatolewa. Wakipotea 2 days to court or 3 days to court or one week to court, wale watatoka, itasemekana hakuna evidence vya kutosha, watu Watolewe. Hata venye amepotea, hata Tom atatoka. Na Tom akitoka, sasa Dave atakuwa hatarini zaidi. Sisi tunaomba, najua atapatikana, lakini we need to find a way of how we can advise this man of God. Mimi hata sijui niseme, mimi nimekasirika. Hiyo story nimesikia this morning because I was very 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 busy yesterday and nimesikia tu you've known one of my follower has called me and explained for me. That's why ati nimeangalia nimeseme kwani what's happening, but sikuamini kitu kama hiyo inaweza fanyika. So the suspect Jonathan Babu, Jonathan Babu Tom, the main suspect Jonathan Babu Tom. Remember, that's why I was always telling Ndolo, Ndolo must be very also very careful. The moment Jonathan ndiye anafanya hii mambo yote, mimi najua yeye ndiye ana organize kila kitu. Is either amekidnapiwa na watu wa Jonathan ama amekidnapiwa na Babu. Hapo mambo ni wawili, either Jonathan, watu wa Jonathan ama Babu. Guy, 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 let's pray for that guy. Mimi sina mengi la kusema, yani I'm confused. Sisi kukudanganya. I'm very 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 confused. I'm really confused. Na sijui niseme nini na sijui Dave ataanza na wapi, lakini kwa kuanza nimesahau kwambia. Take him the phone, tafuta mwenye alimpigia ya mwisho, anza na hiyo. Subscribe, like and share. I'm still coming with more analysis about this matter. Lakini kitu najua atapatikana.